Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama NTV. Bila shaka tunaingia katika sehemu ya KigodaChako, na anayeketi kwenye KigodaChako leo kama alivyokuarifu ni kwamba ni katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, Collins Oyuu. Leo ni kufahamishe tu kwa muktasari mtazamaji ni kwamba walimu wamepata nyongeza ya kati ya asilimia 2.4. Asilimia 2.4 ni ya wale walimu ambao wanapata mshahara wa juu zaidi hadi asilimia 9.5. Nyongeza hii ya asilimia 9.5 ni walimu ambao wanapata mshahara wa chini zaidi. Hivyo basi ni hatua moja ya kusawazisha kiwango cha mshahara kati ya walimu. Wanasema kwamba ni hatua ambayo imepigwa, lakini kuu zaidi ni kwamba mwalimu amepata nyongeza mshahara baada ya vuta ni kuvuta muda mrefu. Karibu sana kwenye NTV Kigoda, Bwana Collins.
Asante sana ndugu yangu.
Kwanza kabisa mwanzo, mwisho ilikuwa lini kupata nyongeza kwa walimu?
Mwaka wa 2017.
Mwaka 2017. Na wakati huo ndio pia mlitia saini CBA ya mwaka 2017 mwaka 2021.
CBA 21.
Na pengine matakwa ambayo mlikuwa mnahitaji katika makubaliano hayo na TSC yalimeafikiwa yote kando na mshahara ambao umeongezwa leo
Ya mbele ama ya saa
katika mkataba huu wa 2017 mpaka mwaka 2021?
Kabisa hayakufikiwa yote, manake walimu ambao katika grade za chini waliathirika zaidi.
Naam.
SRC walifanya kazi ya kutazama kazi ya walimu, job evaluation. Kisha wakajitokeza kusema kwamba walimu wale ambao wanafanya kazi zaidi ni walimu wakuu na manaibu wa walimu wakuu.
Naam.
Ndiposa waliingizwa ile katika CPG, Career Progression Guidelines, ikawa kwamba hao ndio walikuwa wanapata nyongeza zaidi, na wale ambao walikuwa katika kiwango cha chini B5 hadi C4 hawakuwa na lolote.
Naam. Naam. Katika mshahara huu ambao mlikuwa mnaomba nyongeza yake, KNUT mlikuwa mnataka nyongeza ya asilimia 60 kama sijakosea, na KUPPET tulikuwa nataka 30 hadi 70.
60%. Sijui, nasikia manake mimi ni wanat, najua yangu kabisa
Sawa. Tuzungumzie KNUT, mlikuwa mnataka asilimia 60.
60.
Pengine nini ambacho kilipelekea nyie kuafikia kwamba mnahitaji nyongeza asilimia 60?
Tulitazama mambo ya inflation, gharama ya maisha.
Aha. Naam.
Na tuliangazia kwamba mara ya mwisho kabisa walimu kupata nyongeza ilikuwa mwaka wa 2017.
Naam.
Tangu wakati huo hadi wakati huu 2022, manake tulikuwa tunaangalia ile index kutoka kwa Kenya National Bureau of Statistics ya inflation, gharama ya maisha.
Statistics, naam.
Ilikuwa inaangazia kwamba gharama ya maisha imeenda kwa asilimia 9.6. Tuki round off tuliona kwamba hiyo ni 10%. Miaka 6 kabla ya kuongezwa chochote, kisha ukaweka pamoja hizi miaka 6, ilikuwa 10% mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tano na sita.
Naam.
Ukijumlisha pamoja ni 60% ya gharama ya maisha imepanda kutoka ile wakati mpaka wakati huu Oktoba 2022.
Naam.
Sasa tuliangazia kwamba sasa asilimia ambayo inatosha kamili kuangalia ile yale ambayo yametendeka kwa miaka 6 ni 60%.
Naam.
Yeah.
Lakini kufikia leo mlikuwa kidogo hamjakubaliana na TSC walipowapa ile nyongeza ya asilimia 2.4 hadi asilimia 9.5. Lakini leo mkakubaliana, mkatia saini kwamba mnakubali,
Kwanza kabisa hii nyongeza ya 7% hadi 10 na rais, mtukufu rais, ilitokana na yale ambayo tulimwelezea tukienda pale State House.
ambayo ilikuwa imependekezwa. Naam. Naam.
Wakumbuka mambo ya nyumba 3%.
Naam.
Ilitubidi kama chama tuende State House, Ikulu Nairobi, ili tupate kuongea na rais. Tulizungumza na tukamwelezea payslip ya mwalimu imeraruka na pia haiwezi kashika chochote.
Imefinyika.
Aliangazia kamili pia, akasema kwamba amesikia na atafanya jambo. Baada ya wiki mbili hivi alipata kutangaza 7% hadi 10%.
Mm.
SRC pia ikachukua hiyo ikawapa Teacher Service Commission.
Mhm.
Sasa advice ya teacher, I mean, ya SRC ndio iliingia katika TSC ambayo ni mwajiri, na sisi tukatoa pendekezo hii 7% hadi 10% ibadilishwe, tuliita inversion, ibadilishe ili kuzingatia zaidi wale ambao hawakupata lamana mwaka wa 2017 hadi 2021.
Mhm. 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 Naam.
Na hawa ukitazama ni walimu hapa Kenya ambao kwa ukitazama asilimia ya hao walimu ni 87%, ni wengi zaidi.
Mhm.
Wale ambao walipata nyongeza, nimekuambia hapo awali kwamba walikuwa wale walimu wakuu na manaibu wao kwa sababu ya ile job evaluation.
Mm. Naam.
Hasa tulisisitiza kama chama hii nyongeza ya 7% hadi 10%, wale ambao tunapendekeza kupata nyongeza nzuri zaidi kama 10%, wawe ni wale wa chini kabisa B5 mpaka C4, na wale ambao wako katika kiwango cha juu C5 hadi D5 ambao walipata nyongeza nzuri kwa ile agreement ya kwanza wapate asilimia ndogo zaidi, na tuliwapa 2% na TSC ikafanya marekebisho kidogo ikawapa 2.4%.
Mm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo umetosheka hivi?
Kwa sasa tumetosheka. Wajua kazi ya chama union ni kuchukua kile ambacho umepewa, ukiwa na mengine zaidi ya kuomba utazidi kuomba tu.
Mhm. Utazidi kuomba.
Kama chama cha Kenya National Union of Teachers tunasema kwamba tumepata angalau 10%, na vile ambavyo pia umesema kwamba tulikuwa nataka 60%, bado tunangojea kushikana pamoja kama chama na tuzidi kusukuma Teacher Service Commission mwajiri ili tupate ile 50% iliyobaki.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Yeah.
Bila shaka na itakuwa ni ushindi kwa walimu. Najua kwamba walipo wanafurahia sana, hasa kama ulivyotaja, kutokana na hali ngumu ya maisha kama ilivyo kwa sasa.
Kubwa kubwa zaidi kabisa. Na pia kuongezea, wajua hii haikuja peke yake kama mshahara tu, kuna marupurupu mengine kama ya nyumba ambayo imewekwa kwa clusters 4.
Aha. Naam. Kuna marupurupu, hebu tuelezee kama ya nyumba. Mhm. Mm.
Cluster ya kwanza ni Nairobi, ya pili ni Nakuru, Mombasa na Kisumu, na mengine cluster ya tatu ni municipalities zingine.
Naam. Mhm. Naam.
Mwisho kabisa ni wale ambao hawako kwa municipality wako katika makao ambayo si jiji.
Mhm. Naam.
Cluster ya 4 na ya tatu imeletwa kuwa pamoja, ambapo sasa haitakuwa na maana sana mwalimu kutaka kuja kufunza katika municipality, maanake amepata nyongeza katika hizo cluster ya 4 na ya tatu ya nyongeza ya marupurupu ya nyumba.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Na pengine kama nyumba kwa mfano imepewa kama pesa ngapi hivi kwa marupurupu?
Marupurupu ya nyumba katika cluster ya 4 ni wameanza kwa nyongeza ya
Mhm.
3,850.
Naam.
Wajua ya juu zaidi ilikuwa 3,000 peke yake, na hiyo 3,850 ni kwa mwaka wa 2023 mpaka 2024.
Mhm. Naam.
Unajua tuna pia 2024 mpaka 2025.
Mhm.
Sasa pia nyongeza nyingine itaongezwa zaidi kufikia 2025.
Aha. Naam.
Hii harmonization ya cluster ya 3 na ya 4 itakuwa imeisha kabisa.
Mm. Bila shaka. Na wajua kwamba walimu ambao wanatazama wanajiuliza swali, manake nyongeza imekuja ndio, na umezungumzia swala la gharama ya maisha kama ilivyo. Kuna ile 1.5% ya nyumba ambayo inatozwa, pay as you earn vile vile inakwenda juu kidogo. Nyie kama walimu sasa, ukijaribu kuangalia hesabu ya walimu inakaa namna gani?
Hesabu ya walimu wote hapa Kenya ni 333,000 wote katika viwango kutoka B5 hadi D5, viwango 11.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa vile tumepata nyongeza kidogo, hawatafaidika sana, lakini watapata kidogo tu Ya kujazia ile 1.5 hizo levies ambazo zimekuja, hata na ile NSSF ambayo imeletwa saa hii.
Mm. Mm. Naam.
Imekuwa shida kabisa kwetu sisi kama wanachama viongozi kuwaelezea walimu jinsi ambavyo wataishi na hizi deductions zote. Maanake hakuna chochote kwa payslip. Hii ambayo imekuja saa hii asilimia 2.4 mpaka asilimia 9.5 itafaa kidogo tu, lakini bado tuwaambia wenzetu kwamba bado mapambano,
Bado safari bado.
safari bado ndio imeanza saa hii.
Aha, na wajua kwamba watu wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na hii nyongeza. Kama mlivyokubaliana nyie kama KNUT, hivyo hivyo ndivyo katika upande wa KUPPET.
Wote vyama vyote, kuna KUPPET na KNUT, na pia kuna nyingine pia nilipata kuona hapo inaitwa KUSNET.
Wote ni sawa.
Pia tuliweka sahihi kwa sote watatu ya kwa huu mkataba.
Naam. Naam. Bila shaka basi ni swala nzuri hilo kwa walimu na kupata hii nyongeza. Ningependa tuangazie masuala mbalimbali ambayo bila shaka yanahusiana vile vile na elimu, na kwanza kabisa ni nafuu ama ni afueni kwa walimu kupata hii nyongeza wakati huu uchumi unang'ata kidogo. Lakini vile vile watu wanajiuliza na wazazi wengi sasa, wakati ambapo shule zimeanza kufunguliwa kwa muhula wa tatu huu, na kuna swala vile vile la malipo. Tunaelekea muhula ambao ni wa mitihani ya kitaifa. Kuna KCPE na kuna KCSE. Na kuna walimu ambao wamekuwa wakisahihisha mitihani ambao wanasema kwamba kufikia leo hawajalipwa pesa zao. Pengine hili ni swala ambalo mmeweza kuliangazia, manake anasema kwamba iwapo hawatalipwa pesa zao za kusahihisha mitihani katika mwaka ambao umepita wa elimu, basi watavuruga mtihani mwaka huu.
Si kweli kwamba hawajalipwa. Walimu walilipwa na pesa zao kufuatana na mtihani ambazo walisahisha au kutazama.
Naam. Naam.
Najua kama mwezi uliopita tulikuwa tunaangazia hii mambo zaidi. Kenya National Examination Council, halmashauri kuu ya kuendeleza mambo ya mitihani, haikuwa imelipa walimu mpaka kama wiki 2-3 zilizopita.
Mitihani.
Na tulikuwa tayari kususia kuangalia mitihani na pia kusahisha.
Naam.
Manake haijawahi kutendeka kabisa Kenya hii. Manake kuna bajeti ambapo tukiingia mitihani kama walimu, hiyo bajeti lazima iwe ya kutosha kufanya hii malipo.
Naam.
Na pia hatuwezi tukaita malipo, manake Kiingereza tunaita honoraria. Ni token kidogo tu kwa sababu umefanya kazi. Sana sana huwa kazi ya kujitolea. Na hapa ndipo pia hulipwi hata mpaka karibu mwaka moja yaisha. Tulimwambia Bwana Njegere kwamba sisi kama chama tumewaambia walimu wetu wote kama hawezi kuwalipa kazi ambao walifanya kwa mitihani iliyopita, hatutaenda tena kuangalia, kutazama au kusahihisha mitihani.
Naam.
Lakini bahati nzuri, wiki 2-3 zilizoisha tulipata kulipwa.
Aha. Ah.
Kama kuna wale ambao hawajalipwa, tunasema kwamba tunawaambia walete majina yao tupate kutazama na kujua kwa nini hawajalipwa. Lakini bado hatujapata majina yoyote.
Kwa hivyo unasema kwamba wamelipwa na mambo ni sawa sasa katika kuendesha mtihani.
Wamelipwa, mambo ni sawa. Kenya National Examination Council imelipa, lakini wamelipa kuchelewa zaidi.
Naam.
Unajua hata mambo ya mishahara ukingojea, Waswahili walisema kwamba ngoja ngoja ufanye nini?
Umiza matumbo.
Umiza matumbo.
Ah.
So it makes haifai kabisa. Nataka tufanye kazi, baada ya kazi tupate malipo.
Naam.
Yeah.
Aha. Hebu tuangazie swala lingine ambalo wewe mwenyewe umekuwa ukilizungumzia sana na ni kuhusiana na kushushwa vyeo kwa walimu wa shule za msingi ambao hawana shahada. Pengine kufikia sasa hili mmeweza kuliafikia, manake kulikuwa na hizo tetesi kwamba huenda wakashushwa vyeo kutokana na wao kukosa shahada, na wewe mwenyewe ukawa unazungumza kusema kwamba wapewe nafasi katika nafasi zao hivyo hivyo warudi shuleni.
Yeah, hii yatokana na yale yaliyotangazwa na Presidential Working Party.
Na pengine kuna ambao wameshushwa vyeo kufikia sasa.
Hakuna.
Aha. Aha.
Na pia hatutarajii yeyote kushushwa cheo, manake Career Progression Guidelines inaelezea kazi ya yule mwalimu mkuu na naibu wake kuwa substantive appointment.
Naam. Naam.
Kiswahili cha kutafsiri substantive sina kabisa, Lakini naweza kuelezea kwamba ni kazi ambayo ukipatiwa huwezi ukarudishwa nyuma.
Mm. Naam.
Yaani iko kwa sheria, hurudishwi nyuma.
Naam.
Ukitoka umetoka kabisa huko katika, yes, umetoka kabisa.
Hasa katika sekta ya umma. Mhm. Naam.
Sasa wale walimu wakuu sidhani kwamba itakuwa katika sheria kuwashusha vyeo. Na sisi pia kama chama tumejiandaa kamili kuona kwamba hakuna hata mmoja atakayeshushwa cheo.
Mhm. Mm. Naam.
Maanake iko katika CPG, CPG iko katika Code of Regulations ambayo ni sheria.
Mm.
Lazima ikabadilishwe huko Parliament ili irudi hapa kama jambo ambalo sasa tunaweza kusema kwamba yaweza tendeka.
Mm.
Kwa sasa tunasema walimu wazidi kufunza, kwa hivyo vyeo
Mhm.
atakayetaka kuwashusha vyeo hivyo tutasema hapana, na labda tutakuwa na mengine ya kuzungumzia.
Mm.
Hatutaki kulichukulia kama tumelala.
Naam.
Tumeamka kabisa na tumeikodolea macho tuone nani atashusha walimu wakuu vyeo na kuwarudisha nyuma.
Mhm. Naam.
Atatuambia lini ambapo alisikizana kwamba tunakupandisha cheo na hapo baadaye tutakushusha cheo.
Mm. Mhm. Kwa hivyo unasema kwamba mko sawa kufikia sasa na serikali imekubali hilo kwamba waendelee na shule wakati wako katika nafasi zao.
Wajua, sio mambo ya serikali kukubali, ni sisi kusema na kusikizana.
Mm. Naam.
Tukiachia serikali kushusha watu vyeo, haitakuwa jambo la busara hata.
Mhm. Mm.
Manake hata jinsi ambavyo walimu wanasikiza mambo ya kushusha vyeo, ile motisha inaisha.
Mm.
Unajua, mwalimu ambaye anaweza kufunza vizuri ni mwalimu ambaye amepatiwa motisha ya kutosha.
Naam.
Naweza kumbuka nikitoka chuo cha walimu mnamo mwaka wa 1985 nikianza kufunza kama P1.
Mm.
Nilipelekwa kwa shule. Unajua wakati huo ndio 844 ilikuwa imeanza kupamba.
Naam. Mm.
Nilikuwa mwalimu mmoja ambaye ni P1, wengine walikuwa P3, wengine ni UTs, untrained.
Mm.
Lakini tulifunza tu.
Mhm.
Hata huyo mwalimu mkuu ambaye alikuwa P3 hakushushwa cheo, aliendelea mpaka akamaliza akastaafu.
Naam. Mhm.
Sasa hii ya saa hii ambayo tunapigia kelele sana, sioni kama tutakuwa na mabadiliko yoyote.
Mhm. Na kwa sababu umegusia mtaala wa 844, ningependa kidogo tuingie katika swala hilo la mtaala wa umilisi ambapo ni CBC. Na katika hilo swala la CBC kuna mengi tumegusia, ile kamati ya Presidential Working Group imekuja na mapendekezo yake, lakini vile vile tugusie swala hili la junior. Sasa wamesema kwamba secondary wataondoa pamoja na senior secondary. Secondary pia wataondoa, tubakie kwamba tuna junior na senior. Lakini katika swala hili la junior ni kwamba umependekeza kwamba tuondoe mfumo huo wa junior na senior na tuwe na kitu ambacho umekita progressive kama sijakosea. Pengine
Progressive school.
pendekezo lako lilitokana na nini hili?
Sisi kama chama huwa tunafanya kazi zetu kulingana na research ambayo tumefanya.
Mhm.
Ni gharama ya juu kufanya research.
Mhm. Naam.
Mambo ya CBC mnamo mwaka 2019 tulikataa kama chama cha KNUT.
Mhm. Mhm.
Na yale ambayo tulikuwa nayo kama sababu ni kwamba serikali haikuwa na matayarisho kamili au kanuni ya kuendeleza CBC.
Naam.
Mwanzo kabisa tulikuwa na walimu wachache, na CBC lazima uwe na idadi ya walimu wa kutosha.
Mm. Naam.
Infrastructure haikuwepo. Tazama mahali ambapo wanafunzi wanajifunza chini ya mti, wamekalia mawe, hakuna blackboard.
Miti. Naam. Mm.
Alafu pia walimu pia wachache. Huwezi ukalinganisha hao wanafunzi na wale ambao wako katika cities kama jiji kama Nairobi.
Naam.
Ingawaje pia kuna wengine pia katika jiji la Nairobi ambao wanafunzi sasa ni wengi zaidi na hawezi wakahudumiwa na mwalimu mmoja.
Mm. Naam.
Tulisisitiza kwamba serikali iajiri walimu.
Mhm.
Nashukuru kabisa Kenya Kwanza katika ile education charter ambayo walitoa.
Mm.
Waliangazia kabisa mambo ya CBC ili kupata walimu kuajiriwa kamili.
Mm. Naam.
Unajua saa hii walimu ambao watapata kuajiriwa kufikia mwisho wa mwezi wa 8 ni walimu 56,000.
Mm. 56,000.
Yes, 56,000.
Mhm.
Bado tunasema kwamba hili ni tunnel tu.
Mhm.
Tuende katika mapendekezo yao ya walimu 116,000.
Mm.
Labda tutakuwa mahali.
Naam.
Tunatarajia kwamba hayo yatatendeka.
Mm.
Baadaye tulipopata walimu wakiajiriwa vizuri sana sana mwaka huu, kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu, kwa mara ya kwanza katika miaka karibu 10, 15, Teachers Service Commission, mwajiri, haijawahi kuajiri walimu katika nambari ambayo iliajiriwa baada ya Kenya Kwanza kutoa mapendekezo katika Education Charter ambayo sisi kama chama tunafuata na pia tunataka yatendeke vile ambavyo yalielezwa katika charter.
Mm. Naam. Mm. Wakati huu. Naam. Mhm. Lakini mnasema kwamba bado haitoshi.
Bado haitoshi.
56,000.
Najua vile ambavyo wanaendelea, najua watapata kufika pale.
Naam.
Kama miezi kama 6 hivi washaajiri 56,000.
Mhm. Na sita. Naam.
Najua baada ya mwaka mmoja watakuwa wameajiri wengi zaidi.
Haya, sawa. Manake wasema kwamba mfumo ambao ulipendekeza wewe kutoka junior secondary, senior secondary, tuingie kwenye progressive, unavyoita, pengine tofauti ni nini haswa?
Tofauti ni kwamba wajua shule, kulikuwa na shule ya upili na shule ya msingi.
Mm. Naam.
Shule ya msingi ilikuwa inafikia darasa la 8.
Naam.
Katika mfumo wa CBC, grade ya 6 ilikuwa inaenda kuingia grade ya 7 ikaitwa junior secondary.
Mm. Junior secondary, naam.
Tuliona kwamba junior secondary grade ya 7 na ya 8 na ya 9 ikipelekwa kule secondary schools, kwanza kabisa hawa watoto ni wachanga, na pili gharama ya elimu imewaweza wazazi.
Mm. Mm. Naam. Imekwenda juu. Naam.
Mpaka sasa tunaangazia kuwa na day schools, manake pale day schools kuna yale ambayo tumependekeza kabisa na ina manufaa pia.
Mm.
Mtoto anatoka nyumbani kwao kwenda shuleni na kurudi nyumbani, gharama imerudi chini.
Mm. Naam.
Ile boarding schools tujaribu kurudisha chini kabisa.
Mhm.
Tukiwa na grade 7, 8 and 9 katika shule za msingi,
Mhm.
bila shaka gharama itakuwa imerudi chini.
Ah.
Najua kilio cha wazazi kabisa katika CBC ilikuwa gharama ya masomo.
Mm. Mhm. Kwa hivyo unasema kwamba tuanze grade 1 ama ya kwanza hadi grade ya 12.
Si hata grade 1 hadi 12, ni PP1,
Mm. PP1
PP2, grade 1 mpaka grade 9 iwe katika comprehensive school.
mpaka grade 9.
Mapendekezo ya Presidential Working Party ambayo tumekubaliana nayo na pia ni nzuri zaidi, itarudisha kiwango cha gharama ya elimu chini, manake inaelezea ama inaangazia kuwa na day schools kabisa kushinda boarding schools.
Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm. Naam.
Maneno ya boarding schools imeweza wazazi, na sana sana wazazi ambao hawana mapato.
Naam. Aha, hebu tuangazie swala hili la gharama maisha, manake umelizungumzia sana, umeligusia sana na kwa wakati mwingi tu. Wazazi sasa shule zinafunguliwa kwa muhula wa tatu, muhula ambao ni mfupi kabisa, huenda ukawa ni miezi miwili hivi, lakini bado school fees bado iko pale pale. Je, pengine mmeweza kuangazia swala hili na pengine kuna njia yote ya kuweza kumsitiri mzazi? Mwalimu ameongezwa mshahara, yuko sawa, lakini sasa mzazi naye upande kwake, nazungumza kama mzazi na wakueleza
Hatuko sawa zaidi jinsi ambavyo unasema. Tuko sawa kiuchache tu, kiwango kidogo zaidi, na tunashukuru.
kwa kiwango fulani. Naam. Mhm.
Mzazi wa hapa nchini ana shida kufuatana na gharama ya elimu.
Sana. Mm.
Ndiposa tulijaribu kuongelesha Ministry of Education, hii capitation iwe inaingia kwa shule kwa wakati unaofaa.
Mm. Naam. Mm.
Na pia tunashukuru Presidential Working Party kwa kuangazia mambo ya capitation.
Mhm.
Unajua wameiongeza kutoka 1470 hadi 2350 hapo.
Naam. Mm.
Na pia wameleta pia capitation kwa ECD hii ninio PP1 PP2
Mm. Chekechea. Naam.
1117 haikuwepo.
Mm.
Ili elimu iendelee kwa njia ya usawa, hii capitation iletwe kwa wakati unaofaa.
Mhm. Naam.
Itarudisha chini mambo ya karo ambayo iko juu.
Mhm.
Manake ukitazama pale shule za upili ambazo ni boarding schools, unapata kwamba mambo ya karo huongezwa sio na mwalimu mkuu, lakini board ndio inamwambia mwalimu mkuu, hebu sasa andika, manake hauwezi kuwa na watoto hapa na hakuna pesa, hakuna chakula.
Mm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa juu ya gharama ya elimu na sasa ambavyo tunafungua shule, najua wazazi wana kibarua kigumu, lakini serikali inataka itazame kwa makini mambo ya capitation ije kwa wakati unaofaa.
Mm. Mm. Unaofaa. Kwa wakati unaofaa. Bwana huyu, tukimalizia malizia pale mwanzo nilikuuliza kuhusiana na hii nyongeza na ukaniambia kwamba hata mwalimu akiongezwa 1000 tunapiga kelele kwamba mwalimu amekuwa sawa, kwamba ameongezwa pesa nyingi. Unahisi pengine tunakwenda overboard kidogo ama tuko sawa ama bado mwalimu anaumia?
Nilisema kwamba mwalimu akipata nyongeza ya hata asilimia 1 ama asilimia 2 jinsi ambavyo tulipata mwaka wa 2002, popote pale nchini, hata magazeti na wanahabari, walimu wamepata kuongezwa mishahara.
Mm. Naam, wakati wa Mwai Kibaki. Mm. Mm. Tunasema anatabasamu kama wewe.
Huwa na tabasamu maishani bila ama nikiwa na pesa, tabasamu ni yangu.
Naam.
Maanake mimi ni mtu ambaye ana furaha wakati wote.
Kweli.
Ile nyongeza bado haijatosha.
Mhm.
Nimekuambia kwamba tunashukuru Rais, angalau tumepata.
Naam.
Bado tunasisitiza kwamba uchumi inapoendelea kuwa nzuri, ile watazame ile ambayo hatujapewa.
Waangalie. Naam.
Lakini hapa nje watu waende polepole, nasema mos mos.
Mhm. Naam. Mos mos.
Sio kwamba asilimia ndogo hiyo utapata kwamba kodi za nyumba zimeongezwa, maziwa ambayo tunatarajia kutoka kwa wananchi pale imeongezwa.
Mm. Mm. Mhm.
Hii ni pesa ndogo, isiwe jambo la kuweka kwa loudspeaker kila mahali.
Naam. Naam.
Sitaki tupate magari ambayo yana loudspeaker kama ya ninio ya campaign kusema kwamba walimu wamepata mishahara.
Walimu wameongezwa mshahara. Naam. Asante. Asante Mheshimiwa Collins Oyuu.
Asante.
Niruhusu tukamilishie hapo na asante sana kwa kutufafanulia mengi zaidi kuhusiana na mkataba ambao bila shaka umetia saini kwa siku ya leo.
Nashukuru kabisa.
Asante.
Nashukuru pia.
Basi mtazamaji, hiyo ndio tamati ya taarifa zetu hasa hapa kwenye kigoda chetu ama KigodaChako kwa siku ya leo. Mtazamaji, nimekuwa naye Collins Oyuu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, akizungumza nasi na kutufafanulia kwa kina zaidi kuhusiana na suala hili, nyongeza ambayo ameipata ya asilimia 2.4 hadi asilimia 9.5 ya mshahara. Bila shaka basi unasema kwamba watazidi kupigania haki za walimu kuweza kupata hata zaidi kwa kiwango ambacho walikuwa wanahitaji.
Labda itamke vizuri, 2% na 9%.
Naam.
Unajua ukisema kwa haraka haraka wengine wafikiria kwamba tumepata 2%.
Nukta. Aha, mtazamaji, mwalimu ambaye analipwa kiwango cha chini zaidi analipwa ameongezwa mshahara kwa asilimia 9 na ule wa juu zaidi basi amepata mshahara kwa asilimia 2.4.
2.4.
Mtazamaji, basi nasema ni asante sana, shukran sufufu kwa kujiunga nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Mimi ni Nicholas Sumbua, siku zote naondoka kwa sasa na kuaga na kutakia usiku mwanana.
Asante.